Nyoka ni kiumbe ambacho kina sumu.
Je, ulishawahi kuota ndoto yoyote ambayo inakutatanisha na hukupata majibu yake mpaka leo? Sasa leo utaenda kupata majibu na utajifunza mengi kutoka kwa Nabii James Onaire.
Kwa hiyo kama unaota nyoka na kukimbiza ukamshinda, maanake kuna aina ya ugonjwa ndio hii kansa ilifanya nini? Iliingia. Kwa hiyo unapokuja sasa tafsiri ya ndoto ya kuota nyoka.
Na leo tuko kwa Nabii James Onaire kutoka kanisa la Gurudumu la Kinabii Kinondoni Shamba Bustanini kwa Bwana.
Jina langu ni Mtume na Nabii James Onaire kama ambavyo umenitambulisha hapo awali, lakini na huduma ambayo imekomaa, huduma ina kama miaka 9 hivi. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kukutana na mahitaji ya watu, na hitaji ambalo mmeleta mbele zangu ni moja ya jambo ambalo linawatatiza watu wengi sana. Katika jamii ya watu wengi wenye matatizo, wanapokuja kwa ajili ya kuhudumiwa wanakuta watu wana magonjwa, watu wana changamoto mbalimbali za kiafya, mahusiano. Moja ya eneo ambalo unaweza kugundua tatizo lilianzia ni kwenye ndoto. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakuambia kwamba mimi na mwenza wa maisha hatuelewani kwa muda wa miaka 2, lakini leo Bwana anakusukuma wewe kama nabii, unamuuliza okay, kabla ya changamoto hizi ulipata kuota ndoto ya aina gani? Ndivyo unakuta mtu ufahamu unafunguka, kabla hii changamoto niliota kuna mama mmoja alinitokea, akaja labda akanisukuma ama akanifunika nguo ama akafanya kitu fulani. Wiki hiyo hiyo ndo migogoro kati yangu mimi na mume wangu ilipoanzia. Kwa hiyo umekuja kwa mtu sahihi na nipo kwa ajili ya kutoa majibu. Kama ambavyo umewaambia watu kwamba huduma yetu inaitwa Gurudumu la Kinabii, inapatikana Kinondoni Shamba, bustanini kwa Bwana. Kwa hiyo na wale wote ambao watasikia, ambao watakuwa wanahitaji msaada wa zaidi, wanaweza wakatutembelea mahali hapa.
Okay, sawa. Ili sasa kuanza, tuanze na ndoto ya kwanza ambao watu wengi wamekuwa wanauliza sana au inawatatiza sana. Hivi mtu labda ukiota unakimbizwa na nyoka, labda hii ndoto ina maana gani?
Cha kwanza, kabla hujatafsiri ndoto, unatakiwa ujue kwamba sanaa ya kutafsiri ndoto inaendana na kile ambacho umekiona. Sawa? Kwa mfano, ukiota chombo cha usafiri, yani labda basi, ina maana kwa sababu basi linatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kazi ya basi ni kusafirisha. Kwa hiyo tafsiri ya basi inaweza ikawa inaendana zaidi na kusafirisha ama movement. Lakini unapokuja unataka kutafsiri habari ya wanyama, unamwangalia nyoka. Nyoka ni kiumbe wa aina gani? Nyoka ni kiumbe ambacho kina sumu. Sifa kubwa ya nyoka ni sumu, na sifa kubwa ya sumu ni kusambaa kwa kasi kwenye mfumo wa damu na kusababisha maisha ya mtu yaweze kupotea. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameota anakimbizwa na nyoka, cha kwanza unaangalia ni nyoka wa aina gani. Kama unaweza ukawa na elimu ya nyoka, unaweza ukapata mapana zaidi kwa kujua, je, huyo nyoka ambao umemuona kwenye ndoto ni nyoka mwenye sumu ya aina gani? Kwa sababu wako nyoka ambao akikugonga sumu yake inachukua muda kidogo kusambaa mwilini na kuletea madhara. Maanake tokea pale ambako umegongwa na nyoka, unaweza ukawahi hospitalini na ukapata matibabu. Yuko nyoka ambaye akikugonga, muda huo huo unatakiwa kuwahi lile eneo ambalo umegongwa na kuliprotect immediately, yani labda ndani ya dakika 2, kama hujapata msaada wa matibabu umedondoka, na unaweza ukapata shida nyingine, mwili kuvimba, hata mwili kupasuka, kutegemeana na aina ya nini, ya sumu ya nyoka. Kwa hiyo unapokuja sasa tafsiri ya ndoto ya kuota nyoka, mara nyingi kuzimu ambao ndio wanatuma nyoka huwa wanatuma kwa ajili ya kuingizia magonjwa. Kwa hiyo ndoto ya kuota unakimbizwa na nyoka na ukaota labda umegongwa na nyoka, huwa una uhakika kuna aina fulani ya ugonjwa ambao utakuwa umeingizwa mwilini mwako kutegemeana na aina ya nini, na aina ya nyoka. Yuko mtu ambaye kwa mfano anakuja kanisani ana kansa, kansa hii ambayo ameenda kupimwa hospitalini ameambiwa ana kansa, lakini wakati unataka kumhudumia, Roho Bwana anaweza kukwambia huyu kabla hajapata hii shida aliota amegongwa na nyoka wa rangi fulani. Na ukimuuliza mtu anakuambia ni kweli niliota nimegongwa na nyoka wa aina fulani mazingira fulani. Kwa hiyo ndio unamwambia sasa ugonjwa ambao umeambiwa ni kansa, nyuma yake kuna nguvu za giza. Kupitia ndoto ile ambayo uliota yule nyoka Huyo ambao umemzungumzia ndio hii kansa ilifanya nini? Iliingia. Sawa. Yuko mtu mwingine juzi juzi hapa nimemhudumia binti moja ambaye ni kitu cha ajabu kidogo, ametokea Moshi, anaitwa Rita. Alikuja ngozi yake hii, ngozi ya mwili mzima inababuka babuka na inatoka magamba kama ambavyo nyoka anatoka magamba mpaka kichwani. Wakati namwangalia, Roho Bwana akaniambia huyu aligongwa na aina ya nyoka alivyokuwa binti mkubwa, akanielezea aina ya nyoka. Na nilivyomwambia yule binti akasema huyo nyoka amenitokea sana kwenye ndoto akinikimbiza na alishawahi kunigonga. Kwa hiyo nikamwambia kile ambacho kinatokea mwilini mwako ya magamba magamba ya mwili, ngozi kubabuka na vitu vingine, ni matokeo ya sumu ya yule nyoka. Kwa hiyo unatakiwa tu kujua kwamba kugongwa na nyoka, ukifanikiwa kugongwa na nyoka, basi ujue kuna aina ya ugonjwa ambao umeingizwa mwilini mwako. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo utaipata ni changamoto ya kiafya baada ya hapo. Kwa hiyo kama unaota nyoka na kukimbiza ukamshinda, maanake kuna aina ya ugonjwa ambao aidha wachawi ama roho za mizimu katika familia, unajua, au laana aina fulani ilitakiwa ikupate, sasa umeishinda. Ni hayo tu kwa kifupi.
Kwa hiyo labda ukiota hiyo ndoto sasa ufanye nini?
Kama ambavyo na nimezungumza, kama umeshagongwa na nyoka, maanake kuna aina ya ugonjwa ambao umeingizwa ndani yako, kuna aina ya sumu kwa lugha nyingine imeingia katika mfumo wa nini, wa mwili wako. Kwa hiyo usipowahi kufanyiwa maombezi, especially na hizi huduma za kitume na kinabii, na kama ni mchungaji basi awe ni mchungaji ambaye ana mafuta ya deliverance tunasema, pamoja na mafuta ya uponyaji, ili aweze kuitakwa ile poison ya yule nyoka kabla haijasambaa mwilini na kuletea madhara. Lakini kama umeota unakimbizwa na nyoka ukamshinda, maana yake hakuna madhara yoyote ambayo yanaweza kukupata ndani ya mwili wako. Lakini kama sasa hiyo ndoto inajirudia rudia, maana yake mara kwa mara unaota nyoka na kukimbiza, anataka kugonga, unaepuka, maana yake unatakiwa ukimbie vile vile, ukimbilie kwenye msaada wa kiungu, yani umtafute mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akakuombea na kudili na hiyo roho ya nyoka kabla siku fulani haijafanikiwa kugonga na kukuletea madhara.
Na kama labda katika hiyo ndoto labda ukafanikiwa labda kumuua labda huyo nyoka alikuwa anakukimbiza, hiyo kwamba unakuwa inakuwaje?
Ina maana kama umefanikiwa kumuua nyoka tayari umeshapata ushindi. Kwanza, cha kwanza ni kwamba hutopata hayo madhara ya kiafya, lakini cha pili, maana yake yule nyoka ambaye alikuwa ametumwa kwako umeshamuua ama umemjeruhi, maana yake labda tena kuzimu waandae nyoka mwingine wamtume kwako, lakini jambo hilo linakuwa limeisha.
Tumaini watu watajifunza mengi na wameelewa mengi, ila kwa ajili ya ushauri na msaada wakihitaji labda kukupata wanaweza kukupataje?
Namba moja, kimsingi kuniona mimi ngumu sana. Kwanza sio nabii ambaye nina kiingilio, yani ningesema kuna kiingilio ingekuwa rahisi. Unajua kumwona mtumishi ambaye kumwona 500,000 ni jambo rahisi sana. Hata wakati mwingine labda umekwama kumuona, si unakuja tu mimi nakupa 500,000, unaenda unalipia. So aina yetu ya manabii ambao utaona ni ngumu, huwa na washauri watu. Namba moja, mimi napenda kufundisha neno la Mungu na kuhudumia watu kutoka kwenye ibada. So ninakukaribisha katika ibada zetu za Gurudumu la Kinabii ambazo zinafanyika hapa Kinondoni Shamba, bustanini kwa Bwana. Na midweek tuna ibada Jumatano ambayo inaanza saa 11 jioni, lakini Jumapili tuna ibada inaanza saa 2 asubuhi mpaka kwenye mida ya saa 6 kwa sababu hatutaki kuchukua muda mrefu. Lakini vile vile njia rahisi ya kufika hapa, usihangaike. Ukiingia kwenye Google Map ama kwenye Uber, kwenye hizi application za usafiri, ukiandika bustanini kwa Bwana unaletwa mpaka hapa. Ukiandika Gurudumu la Kinabii unaletwa mpaka hapa. Lakini vile vile tuna namba ya huduma. Ukipiga namba hii utapokelewa. Hii ni namba ya msemaji wa nabii, msaidizi wangu, 0763 99 00 09, 0763 99 00 09. Unaweza ukapiga hii namba ama ukawasiliana naye kwa njia ya WhatsApp akakupa namna rahisi ya kunifikia. Lakini pamoja na kwamba kuniona mimi ni ngumu, huwa nina kipindi cha kuona watu mara moja kwa wiki. Huwa naona watu Jumapili baada ya ibada. Utaratibu ni kwamba unawahi kabla ya ibada, dakika 10 kabla ya ibada, Alafu utajiandikisha bure kabisa ili ukae katika orodha wa kwanza, wa kwanza, wa pili, wa pili, wa tatu, tatu. Ibada ikiisha tu huwa nawahudumia watu bure kabisa, uhitaji kutoa kiasi chochote cha fedha.
Na katika mitandao ya kijamii kama Instagram na mitandao mingine unapatikanaje?
Mimi napatikana kwenye chaneli za kitaifa na za kimataifa. Chaneli zote za kwetu ambazo ni za kitaifa Kiswahili, napatikana kwa jina la Gurudumu la Kinabii. Kwa hiyo ukiingia TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, ukiandika Gurudumu la Kinabii, hakuna anaendesha hizo ibada zaidi yangu mimi. Lakini kama unataka kuja katika level ya kimataifa, katika channel za Kiingereza, napatikana kwa jina la Apostle Jaimes Onaire. Apostle Jaimes Onaire. Jaimes Onaire. Sawa? Na tuko kwenye wakati ambako sasa hivi tunaenda kimataifa zaidi. Kwa niko YouTube katika channel ya Apostle Jaimes Onaire. Tembelea kule utakutana na nabii mbalimbali ambazo nimezitoa, ukiwepo unabii ambao umetimia kwa asilimia kama 90 mpaka sasa hivi kwa habari ya vita vinavyoendelea kati ya Israel na Hamas. Nilitabiri mambo ya kina sana ambayo yametimia katika namna ambayo ni ya ajabu sana. So unaweza ukatupata kule. Lakini kwenye Kiswahili basi njoo huku kwenye Gurudumu la Kinabii utatupata na tutakuhudumia.